Leo siku ya Jumamosi, kama mkoa tumeamua kuendelea kufuatilia ahadi alizotoa Dr. John Joseph Magufuli kuhakikisha kwamba kila wilaya, kila kata zinatekelezwa kabla tarehe 31 mwezi wa 8. Rais wetu amefanya kazi nzuri, hatuna sababu ya kusubiri kwenye kipindi cha uchaguzi watu waanze kuuliza habari ya utekelezaji wa ahadi wakati wasaidizi wake tupo. Kwa leo tuko kwenye barabara hii ya Sinza kuanzia Bamaga kwenda Shekilango yenye urefu wa kilomita 3.7. Lakini ndani ya hii barabara nyote mnafahamu ziko barabara ambazo zinatumika kuwaleta watu kutoka kwenye barabara kuu inayotoka Mwenge kwenda Ubungo na barabara nyingine inayotoka Magomeni pale Roman Catholic kuja mpaka hapa Sinza Kijiweni, na barabara nyingine inayojulikana kutoka Mwenge kuelekea mpaka Moroko. Mwenge mpaka Moroko ujenzi unaendelea vizuri, lakini hii ya Sinza kutokea Bamaga kuja moja kwa moja Shekilango yenye urefu wa kilomita 3.7 sasa inaendelea kujengwa kama ambavyo Dr. John Joseph Magufuli aliahidi. Na ujenzi huu ni wa njia nne na ina upana wa mita 22. Njia nne maana yake kutakuwa na laini ya magari mawili yakielekea Shekilango kutokea Bamaga na laini ya magari mawili yakitokea Shekilango kuelekea Bamaga, kwa maana upande wa pili na upande wa kwa hiyo anayekwenda na arudi wanaweza kupishana bila kuwa na usumbufu wowote. Lakini sambamba na hilo tuna mita 4 pale katikati ambao nimeshauri pajengwe vizuri ili kupanda miti pamoja na kuweka nyasi. Na barabara hii itakuwa na njia za watembea kwa miguu, lakini pia barabara hii itakuwa na taa. Manake haya ni mabadiliko makubwa anayoyaleta rais wetu mpendwa kwa wananchi wote wa Sinza na Watanzania wanaoitumia barabara hii. Barabara hii ni muhimu sana, imekuwa na msongamano mrefu. Kama unavyofahamu, shughuli nyingi za kiuchumi pia ziko Sinza, ikiwemo na kumbi za harusi. Watu wamekuwa wakichelewa na foleni kubwa. Kwa hiyo mwaka huu itakuwa ni historia mpya ya kuingia kwenye laini nne za barabara, mbili zinaelekea Shekilango, mbili zinaelekea Bamaga. Lakini kama haitoshi, tunazo barabara ndogo ndogo. Ukitoka pale Bamaga mkono wako wa kushoto kuna barabara inaenda mpaka Kebisi, ile nayo inajengwa. Lakini ukitoka pale unakuja kukutana na barabara ya TRA, na ile barabara ya TRA inayoenda Mwenge ina urefu karibia wa kilomita 1.1, nayo inajengwa upya kwa lami. Upande wa pili wa mapambano pale, mnajua kuna barabara inazunguka nyuma ya chuo cha ustawi inakuja kutokezea pale sayansi, nayo inajengwa. Lakini kama hujafika sayansi, hapa katikati kuna kamita chache pale, sio chini ya mita 200, na yenyewe inajengwa ili unganishe na barabara inayotoka sayansi kuja huku Mama Salma moja kwa moja mpaka uwanja wa TPA, inakutana na barabara inayotoka Kijiweni kwenda Magomeni Roman Catholic. Kwa ujenzi unaendelea. Lakini ukifika pale kwa Kakobe, kwa wale wanaotokea Mwenge, kuna barabara inapita Meda, inakuja ile barabara na yenyewe inajengwa. Lakini kama haitoshi, tunao barabara inayopita kwa Lachazi pale, inaenda mpaka Wanyama, inazunguka kuja hoteli pale inaitwa Double View pale, na yenyewe inajengwa. Kwa kweli tunajenga kadri iwezekanavyo, manake Sinza itakuwa ni ya tofauti. Barabara Makaburini na yenyewe inajengwa. Barabara kwenda mawasiliano kituo cha daladala na yenyewe inajengwa. Lakini pia tunakaribia mita 800.1 inayotoka Shekilango kwenda Makaburini, inaenda kutokeza moja kwa moja upande wa pili wa ndugu zangu wanaopita kwenda Ubungo, na yenyewe inajengwa. Na maanisha nini? Rais Dr. John Pombe Magufuli amekusudia kubadilisha muonekano wa jiji letu, na wanasinza ni miongoni mwa watu watakao kuwa mashahidi. Kwa barabara hii inategemewa kuisha ndani ya mwaka huu, na tumewambia wajitahidi kadri iwezekanavyo. Wakati tunaenda kumchagua Dr. Magufuli, basi watu wanateleza katika lami na mkandarasi anakwenda vizuri na ana uwezo mkubwa. Ni matumaini yetu ya kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mtaendelea kushuhudia maendeleo makubwa chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli.